Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nitaendelea na ushuhuda. Maisha yakaendelea sasa kuwa bado ni magumu, maisha hayakuwa mazuri vile. Tukaendelea huo mwaka wa 2007, ilivyofika mwezi wa 6 na mimi niliweza kupata ujauzito, na sikuwa nimeolewa bado. Nilipata ujauzito ule nyumbani, kwa sababu ya sijui nitasemaje leo hii, kwa sababu kipindi hicho hata sikuwa bado ninajielewa, nilikuwa bado mtoto mdogo, lakini kwa sasa ninaelewa kwamba nilipaswa kutulia, na unajua maji yakimwagika hayazoleki tena. Basi nikawa nimepata ujauzito, lakini sa kijana aliyekuwa amenipa ujauzito naye pia maisha yake hayakuwa mazuri, kwa sababu kwao alikuwa yeye ndio tegemezi, alikuwa anategemewa sana, na pia hata nyumba yao ilikuwa si kubwa, kwa sababu hata heri yetu ilikuwa ni kubwa, yao ilikuwa kidogo ni ndogo, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshajenga nyumba kubwa kama ya rumu 4 kulingana na ile ploti tuliweza kuuza kipande ili tuweze kujenga. Kipindi hicho tayari tushamzika dadangu, na maisha bado yalikuwa yanaendelea magumu, maana hicho kipindi cha nyuma maisha yalikuwa ni magumu. Nyumba hata kama ni kuti limeanguka, basi inabidi ni sisi watoto wa kike, mimi ama dadangu ndo apande juu azibe hilo kuti, kwa sababu si kwamba hatukuwa na wajomba, tulikuwa nao, lakini watu walikuwa ni kama wametutenga. Basi ilikuwa sisi ndo kama wanaume pale nyumbani, kwa sababu mtoto wa kiume alikuwa bado ni mdogo. Maisha yaliendelea hivyo. Sasa ikawa hata kama ni bati limeanguka na upepo, inabidi sasa ni sisi ndo tunaenda, mtu anapanda anaenda anaziba huko juu. Hayo ndo maisha ambayo tulikuwa tunaishi, na maisha yaliendelea hivyo. Ikafika wakati nyumba ikawa imeinama kabisa, ni kama inataka kuanguka. Hapo hatuna mtu ambaye anaweza kusema wacha niwajengee. Basi iliendelea hivyo, ndio mama akaona hapana, kwa sababu hii ploti ina nafasi, ni heri nikate padogo niweze kurekebisha hii nyumba, kwa sababu tukizubaa tu kidogo inaweza hata ikatuangukia maybe usiku, sababu mvua ilikuwa inanyesha ni nyingi, si kama sasa hivi. Basi ndo maisha yakasonga hivyo, nami huo mwezi wa 6 nikawa nimepata ujauzito, nikaanza kulea ujauzito. Kijana ambaye alinipa ujauzito, yeye ndo alikuwa ni tegemezi kwao, na pia mama yake alikuwa ameparalyze. Sasa maisha hayakuwa rahisi kwao pia. Sasa niliendelea kukaa nyumbani, lakini yule kijana akawa ananipatia pesa za matumizi kidogo kidogo, si ile sana. Japokuwa alikuwa na kazi tu ambayo ilikuwa inampatia pesa ambayo alikuwa anaweza kugharamika kila kitu, lakini hakuwa anashughulika hivyo. Basi niliendelea na maisha hayo, mimba ikakua, lakini huku nikifanya vibarua hapa na pale kama kawaida ili kujikimu kimaisha, mambo mengine. Ninashukuru Mungu, maisha yalisonga, na mwaka wa 2008 niliweza, mwezi wa pili niliweza kujifungua mtoto wa kiume. Nikamshukuru Mungu, mtoto huyo nikamuita Lucky, ambaye namshukuru Mungu sana kwa sababu mpaka sasa yuko na umri wa miaka 13. Basi maisha yakasonga. Sasa ikawa mpaka zile biashara za kuuza kuni ama kwenda kulima zilikuwa zimepungua. Ilikuwa kazi sasa ambayo tuko nayo mpya ilikuwa ni kwenda kufulia watu nguo. Kipindi hicho sasa watu wamejaa, kumekuwa na manyumba kila mahali, watu wamekuwa wengi. Sasa mtu anakuita njoo nifulie nguo zangu, unaenda unamfulia nguo, anakulipa 200, 300. Mtu anakuambia sina maji, kanichotee maji. Unachukua mitungi unapeleka kwenye bomba, unaenda unajaza, unambebea, unamletea, anakulipa. Kipindi hicho mtungi mmoja ni shilingi 10. Unabeba mitungi 10 ama 15. Nilikuwa saa nyingine nabeba hata mitungi 30 kwa siku, ambapo ndio unapata pesa ambayo ni 300 ama 200 kulingana na mitungi ambayo umebeba. Maybe ni watu wawili wametaka wabebee maji hivyo. Sasa unaenda na mitungi unabeba kweli kweli, unamaliza, unapata ile pesa. Lakini sasa ile pesa ukishaipata hivi, ukishafika nyumbani mahitaji yote ukishaanza kupanga hivi hata haitoshi. Unanunua hiki, hamna sabuni, hamna kile.
Maisha yakasonga hivyo. Kitu ninachomshukuru Mungu, sikuwa na tabia ya kupenda kuomba mtu pesa. Yaani nilikuwa ninajituma sana ili niweze kupata pesa, niweze kujikimu kimaisha kuliko kuomba. Sasa mwanamume ambaye alikuwa amenizalisha alikuwa akinipa, akipata ananipa, lakini si ile sana kwa sababu mambo mengi nilikuwa nang'ang'ana mwenyewe. Basi iliendelea hivyo, na kama tunavyojua kwamba watu hawatoi pesa bila kupata kile wanachokihitaji. Maisha yalisonga, ikawa hiyo ndo hali, ninafanya biashara hivyo ndo nipate pesa. Dadangu huyu wa pili aliweza kusafiri mwaka wa 2010. Ilipofika mwaka 2010 aliweza kupata safari, akasafiri kwenda Saudia. Akawa ameniambia, mdogo wangu, kwa kuwa mimi nimesafiri, sasa wewe ukipata pesa fanya matumizi tu ya ndani ya nyumba, lakini mtoto wangu kwa sababu alikuwa amefikisha umri wa kwenda shule miaka 3, akanambia mtoto wako nitakuwa nikimlipia na wangu, kwa sababu alikuwa na watoto watatu. Huyu mwingine alikuwa anasoma shule tofauti na yule mwingine pia alikuwa anasoma tofauti, lakini huyu mdogo wa mwisho alikuwa anasoma shule moja na mtoto wangu. Akawa ameniambia huyo mtoto wako nitakuwa nikimlipia na mtoto wangu, kwa sababu kipindi hicho shule ulikuwa unaweza kupata shule ya 500, hizi private ndogo ndogo za mtaani, ambapo unapata shule unalipa 500 ya Kenya. Sasa maisha yakasonga, nikawa nafanya hivyo. Pesa nikipata ninafanya matumizi ya ndani ya nyumba, lakini shuleni dadangu akituma mwisho wa mwezi analipia, anatoa 1000, anasema kalipia watoto, mtoto wake na wangu. Maisha yakasonga. Maisha yakasonga. Kipindi hicho sasa dadangu amesafiri, mtoto wangu yuko na miaka 3. Nikapata ujauzito mwingine na mwanamume huyo huyo. Sasa mwenzangu nilipomwambia kuwa niko na ujauzito, hapo ndo mambo yalianza kubadilika. Mambo yalianza kubadilika, akaanza kusema labda uniambie tu aliyekupatia ujauzito, kama ni kukusaidia nitakusaidia, lakini mimi naona sio wa kwangu, na maybe ujauzito wa tatu ndio utakuwa wa kwangu. Hey, mimi nikashangaa sana. Ananiambia ujauzito sio wa kwake wakati yeye ndio tunayekutana na hakuna mwanamume mwingine ninayekutana naye. Kwa kweli iliniuma sana, iliniuma sana, lakini ilinibidi tu nikubaliane na matokeo kwa sababu ujauzito tayari niko nao na mtu ndo hivyo tayari ni kama ashajitoa. Basi nikamwambia ni bora useme tu ya kwamba ujauzito sio wa kwako kuliko useme ya kwamba ujauzito eti ni wa mtu mwingine wakati unajua kabisa wewe ndio mwanamume ninayekutana naye. Lakini mimi sikukata tamaa. Kipindi hicho tunaenda kanisani, lakini sasa imani haijakuwa ile imani ya kuwa mpaka uogope kabisa, uogope ya kuwa ninapofanya hivi ni uzinzi ama ni usherati na Mungu hapendi. Yaani hiyo akili haikuwa kabisa. Basi nikawa ninaomba tu Mungu, ninajua siku moja maybe Mungu atambadilisha na ataanza kufikiria na atajua kwamba kuna familia ambayo ameiacha mahali, pengine tutakuja tutaishi pamoja, tutalea watoto. Maisha yakaendelea kuwa magumu sasa, kwa sababu tayari niko mjamzito tena, mtoto wangu yuendelea shule. Dadangu kipindi hicho anamlipia na hajui ya kwamba mimi niko mjamzito. Yeye yuko Saudia. Akawa anamlipia shule, mimi nami sasa ikabidi nikaze mwendo kabisa kufanya hizi vibarua, kwa sababu sasa nyumbani saa nyingine dadangu akituma pesa, pesa ile haichukui hata wiki mbili, pesa imeisha. Aya, na pesa hiyo imeisha, sasa ndio nyumbani mambo yanazidi kuwa magumu, kwa sababu ni paka mimi na mama tujitume kweli kweli, ndio watoto wale na watoto waweze kupata mahitaji mengine, kwa sababu mtoto akija, mama anataka kalamu, mama anataka hiki. Sasa inakuwa ni stress sana, inabidi kujituma. Basi nikawa ninajituma nikiwa mjamzito tokea ikiwa ndogo mpaka ikafika mwezi wa 7, ujauzito ukiwa na miezi 7, hapo mambo yalikuwa yakaja yakabadilika kabisa. Lakini kipindi hicho sasa stress zimenishika, nimekonda, niko na matatizo, ninafanya vibarua. Unaenda unamwomba mtu kazi, Anakuangalia mwanzo, anakuuliza na wewe utaweza kweli? Unamwambia wewe nipe tu kazi nikutengenezee kama unataka kazi ifanyike, lakini usiulize kama nitaweza, kwa sababu inabidi sasa ujikaze, japokuwa unasikia maybe umechoka, lakini huna otherwise. Basi maisha yalisonga hivyo, maisha yakawa ni hivyo. Saa nyingine unaenda unapata mtu ana nguo nyingi, anakuambia mimi sina pesa, na kama utafua basi pengine nikupatie 200 tu, na kama hutaki basi mimi sina pesa, wewe unaweza kuacha tu hizo nguo. Ukiangalia nyumbani umeacha maybe hakuna kitu, inabidi unafua, inabidi unafua. Sasa kipindi hicho niko na mamangu, tunazunguka kutafuta vibarua vya kufua na vibarua tofauti hivyo, kufua, kuchota maji, na kama ni mtu kutwanga mahindi, kwa sababu wengine ilikuwa nafika pale yakwambia mimi sina nguo leo, lakini nataka tu nitwangie mahindi yangu. Basi hivyo inabidi unatwanga mahindi ili upate riski. Maisha yakasonga hivyo. Sasa nilikuwa ni mtu nina mawazo sana, niko na mawazo sana, lakini kitu nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa namwambia Mungu nisaidie hata wakati wa kujifungua nisiweze kujifungua hospitalini, maana ninashindwa nitatoa wapi bili ya kulipa hospitalini. Mwanamume ndo sasa alivyosema kwamba nimwambie mimba ni ya nani, tayari alikuwa ameshajivua na alikuwa hatoi msaada wowote tena. Hasa ikawa kila kitu ni mimi mwenyewe. Yule mtoto anasoma, dadangu ndo alikuwa kipindi hicho ananilipia, lakini si kwamba sikuwa napata pesa. Nilikuwa ninapata pesa tu nzuri, kwa sababu nilikuwa mara nyingi ninaenda vibarua, mpaka nilikuwa tuseme nilikuwa nimekuwa niko na simu, ninapigiwa simu sasa, mtu akiwa na nguo huyu anipigia simu, njoo nifanyie kazi, njoo niko na nguo, njoo nifulie. Basi maisha yakasonga hivyo, maisha yalisonga hivyo kwa huo muda. Ilivyofika mwezi wa 7, ujauzito ukiwa na miezi 7 hapo ndio sasa nilianza kupata mabadiliko mimi mwenyewe kwa mwili wangu, kwa sababu chupa ya mtoto ilivunjika na nikawa nina maji yanatoka polepole. Na unapoona hivyo, huwa hiyo hali inakuta mtu kama mimba ishakamilika na ni mwezi wa 9 na yuko karibu kujifungua, ni wakati wa kujifungua sasa wa labor pain. Lakini mimi hiyo ilitokea mimba ikiwa na miezi 7, hiyo hali basi ikanishtua. Lakini sasa kwa kuwa nyumbani tayari nilikuwa nimeshaharibu mara mbili, huwezi kuleta tena shida zako useme uko na shida fulani, kwa sababu mama alikuwa mara nyingi ni mtu wa kuongea sana. Kitu kidogo atateta, ataanza kuingiza nale makosa yote ambayo umeyafanya hapo, basi itakuwa hutakaa na amani. Sasa mimi jukumu nililolichukua, nilinyamaza tu kimya, nikawa ninamuomba tu Mungu aweze kunisaidia. Nikawa ninamwambia tu Mungu nisaidie, sihitaji nijifungue na operation ya mwanadamu, bali ninahitaji operation yako. Na kama wewe ndiyo uliyeweka hiki kiumbe ndani yangu, japokuwa nilifanya usherati, lakini ninaomba Mungu unisamehe na unisaidie, unipiganie, maana bila wewe siwezi. Hayo ndio alikuwa maombi yangu mahali popote nilipo, na hata nikiwa njiani, maana hata nikiwa njiani nilikuwa mtu mwenye mawazo sana. Ninatembea nikiwa nina mawazo mengi sana. Basi maisha yalisonga hivyo. Maji yalianza kutoka, ujauzito ukiwa na miezi 7. Lakini ashukuriwe Mungu, maana hakika hata kama shetani alitaka ile mimba itoke ama iharibike, Mungu alikuwa pamoja nami, aliweza kunishikilia na hakuna kitu kibaya kilichonikuta mpaka nikajifungua salama mwezi ukiwa umekamilika wa 9. Maisha yalisonga. Nikawa sasa yani unaenda unafanya kibarua, ukiinama hivi kusimama ni shida, kwa sababu nimechoka, nimefika stage ya mwisho kabisa. Lakini huwezi kupumzika, utapumzika ni nani ambaye ataangalia, atakushughulikia? Nashukuru Mungu, niliendelea hivyo kufanya vibarua vigumu hivyo, kufua, kusafishia mtu nyumba. Mtu unakuta pale anakuambia yuko na nguo lakini hana pesa, na pesa kidogo, inabidi unafanya, unamfanyia ili upate ile pesa kidogo uje ununue chakula nyumbani. Dada yangu yuko Saudia. Maisha akasonga hivyo. Huyu dadangu mwingine naye alikuwa ameshaolewa, alikuwa yuko na watoto kama wawili, huyo ambaye nilikuwa namfuata. Lakini naye pia hakuwa na maisha mazuri ya kusema eti atatusaidia. Yeye pia maisha yake yalikuwa ni maisha ya kung'ang'ana. Basi kwa kweli wapendwa, maisha yakasonga hivyo.
Maisha yakawa ni magumu hivyo, unang'ang'ana uko mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea hivyo. Ilivyo timu mwezi wa 9 nilichapa kazi hivyo. Siku hiyo ambayo ndio siku ambayo nitajifungua, nilikuwa nimeenda shinda kufanya kibarua cha kufua. Niliporudi nyumbani nikafua nguo za watoto, nikamaliza na nikapika, nikaosha watoto, tukaweza kula na tukapumzika, tukatia story kama kawaida, tena tukaenda kulala bila matatizo. Sijasikia hali yoyote ya kuwa maybe ninaweza nikajifungua leo. Hiyo siku nilifanya kazi sana. Na kabla niendelee, nirudi nyuma kidogo. Wakati nikiwa niko na mawazo na ujauzito wangu ndo hivyo, kuna maji yanatoka, basi nilianza hapo ndipo nilipoanza kusikia sauti ya Mungu ikiniongelesha. Ikaniambia kwamba, nikasikia sauti, kwa sababu nilikuwa ninatamani hata kufa, niweze kufa na nife na watoto wangu, basi mambo yaishe, kwa sababu ninaona maisha yamekuwa magumu, ni kama dunia imepinduka upande wangu. Sasa nikawa tu ni mtu nina mawazo sana, ninatamani hata kifo kinifike ili niweze kuondokana na ile hali, kwa sababu ukiangalia maisha sasa hivi, mtu anayepitia wakati mgumu kama huo, unakuta wanaomba misaada watu ili wawasaidie, lakini mimi sikuwa na msaada mahali popote, na sikuwa mtu wa kupenda kuomba. Nilikuwa ni mtu tu wa kupenda kumtegemea Mungu na kujituma. Sasa nikasikia sauti ikiniambia kwamba mtoto atakayejifungua mpatie jina fulani, muite Elijah, maana ni mtumishi wangu. Sasa mimi nikashindwa nimuite hilo jina, hata sijui kama huyo mtoto ni wa kike ama ni wa kiume ambaye nimebeba ama ni kiumbe gani. Lakini nikatii, sikudharau hiyo sauti, nikatii. Lakini nikawa ninajiuliza, mtoto niliyebeba kwani ni wa kiume ama ni wa kike? Maisha yakaendelea hivyo na mawazo, lakini ile sauti ilikuwa ikinisisitiza sana mara nyingi, mtoto atakayejifungua muite jina fulani, na kwa sababu huyo ni mtumishi wangu muite jina fulani. Lakini maisha yalivyokuwa ni magumu sana, nilikuwa ninatamani hata kifo kinifike, na kikinifika basi kisiache hata ile mtoto wangu mwingine, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu, sina msaada, maneno mtaani ni mengi. Ukiangalia hata mama yangu tayari ni mtu alikuwa akipenda kuongea sana, yaani atateta kitu kidogo basi atatoa makosa yako yote ambayo umeyafanya. Lakini kitu ninachomshukuru Mungu, hakuweza kunifukuza pale nyumbani, na niliweza kuishi pale nyumbani, maana angenifukuza ndio maisha sijui ni kama angeishia hapo. Basi ilivyofika mwezi wa 9, hiyo siku nilikuwa nimetoka kufanya kazi na nikaja nikafanya kazi pale nyumbani, tukaweza kujipumzisha, maana ilikuwa ni usiku, tukalala. Lakini ilivyofika majira ya saa 10 alfajiri ile usiku, nikaanza kusikia tumbo inauma, na nilikuwa nikiomba mara kwa mara kwamba Mungu anisaidie nisiweze kujifungua hospitalini, maana ni nani atakayelipa bili. Nikaanza kusikia tumbo ikiuma kweli kweli, tumbo ikawa inauma. Nikaamka nikasema sitamwamsha mama sasa hivi, wacha mwanzo niangalie ni kitu gani kinaenda kutokea. Niliamka hiyo majira ya saa 10, tumbo ikawa inauma ikiacha. Mtoto wangu mkubwa naye akaamka, ana umri wa miaka 3 kipindi hicho. Akaniuliza, mama, uko mgonjwa? Nikamwambia naumwa, lakini nitakuwa sawa tu mwanangu. Basi nikawa nikiumwa ananitazama, alafu ikiacha kuuma ananiongelesha. Nimwamshe nyanya? Namwambia hapana, usimwamshe nyanya, mwache ajipumzishe. Basi niliumwa hivyo takriban lisali moja, sijamwamsha mama, ni mimi tu na mwanangu yule mkubwa. Basi ikafika saa 11 ambapo ndipo uchungu ulipozidi kabisa, ile ukawa umechacha kabisa, siwezi. Nikamwambia mwanangu, muamshe nyanya kwa sababu hali sasa naisikia naumwa kweli kweli, muamshe nyanya. Akamwamsha mama, na alivyomwamsha mama pia nyanyangu alikuwa hayuko mbali, mama akaenda akamuita mamake, wakaja wakawa wawili, mama na mamake. Nikaweza kujifungua hiyo saa 11 niliweza kujifungua salama salmin kabisa, mtoto wa kiume. Nikamshukuru Mungu sana, na sasa ikawa ni wakati wangu wa kutimiza kile ambacho Roho wa Mungu ameniambia. Sasa baada ya siku ya kwanza ya pili, nyanyangu akanifuata akanambia Kwa kuwa kipindi hicho ilikuwa ni Ramadhani, zamani Ramadhani ilikuwa inakuwa kama mwezi wa 8, wa 9 ama wa 7. Sasa ilikuwa mwezi wa 8 hapo ndo nimejifungua, na ilikuwa ni wakati wa Ramadhani. Nyanyangu akanambia kwa sababu ni wakati wa Ramadhani muite Ramadhani ama umuite Rama kwa sababu umemzaa kipindi hiki cha Ramadhani. Nikamwambia nyanya, hayo ni majina ambayo ni ya Kiislamu, na mimi huyu mtoto ama hawa watoto wangu nimewazaa wakati mimi tayari nimeshaokoka. Japokuwa bado ni mtenda dhambi, lakini ninajiona nimeokoka kwa sababu ninaenda kanisa. Nikamwambia kipindi hiki nimeokoka, siwezi nikamuita huyo mtoto wangu jina la Kiislamu wakati mimi mwenyewe ninaenda kanisani. Lakini huyu kuna jina ambalo ninapaswa nimuite, naye ni mtumishi wa Mungu, basi huyu atakuwa anaitwa Elijah, ama ukitaka kumuita muite mtumishi wa Mungu. Basi likawa ni jina hilo. Sasa waliokuwa wanaona jina la Elijah ni gumu kulitamka walikuwa wanamuita mtumishi, mpaka nikawa ninaitwa mtumishi mpaka leo hii, mama mtumishi, mamake mtumishi. Basi nikashukuru Mungu, mtoto wangu alikuwa na afya njema, nami sikupata matatizo yoyote. Baada ya hapo maisha yakasonga. Maisha yakasonga, hali ikawa ni vile, ni maisha ni magumu. Ilivyofika ilikuwa ni mwaka wa 2011 wakati ninajifungua mtoto wangu, na hicho ndio kipindi dadangu alikuwa anarudi. Alirudi mwaka wa 2012 mwezi kama wa 6 hivi ndio alirudi dadangu nyumbani. Basi dadangu alivyorudi alikuja akanipata niko kuna mtoto mwingine, maadamu kwa sababu yeye aliacha yule mtoto mkubwa. Sasa akaja akapata kuna mtoto mwingine, akashangaa huyu mtoto ni wa nani ama nani aliyejifungua. Akaniuliza huyu mtoto ni wa nani? Kipindi hicho mwanangu akiwa na miezi kama alikuwa hajafikisha hata mwaka, lakini alikuwa amekuwa mkubwa. Nikamwambia huyu mtoto ni wa kwangu. Akanambia ni wa kwako, na umejifungua, umezaa tena na yule mwanamume ambaye alikutelekeza? Nikamwambia ndiyo, ni huyo huyo tena. Basi alikasirika sana, lakini hakuwa na jinsi tayari, kwa sababu maji yalikuwa yashamwagika, ilibidi tu akubaliane na hali halisi. Maisha akasonga, akaamua kusafiri tena kwenda Katari. Sasa hapo ndipo nilipoanza kumjua dadangu vizuri, yeye ni mtu aina gani. Hakunaniambia kama hataweza tena kulipia mtoto wangu, kwa sababu alishaona sasa nimeweza kuzaa mtoto mwingine, basi inabidi nijitume ili mtoto wangu yule mkubwa niweze kumlipia fees. Maisha wapendwa yamekuwa magumu. Halafu pale nyumbani mahitaji ni mingi, maana hata pesa anayotuma ni pesa mnanunua chakula na hakimalizi hata wiki mbili, chakula kimeisha. Halafu watoto wanasoma, wakitaka pesa ya mtihani ni wewe, wakitaka pesa ya kitabu ama kalamu ni mimi kila siku. Sasa ikawa niko na mawazo sana, nimekonda kweli kweli. Nimekonda, ninapata pesa, ninafanya vibarua, ninajituma sana, nilikuwa ninajituma na nilikuwa nimepata watu wengi ambao ninawafanyia kazi, lakini sasa ile pesa siwezi hata kulipia mwanangu school fees, kwa sababu nyumbani mahitaji ni mengi na huwezi acha watoto walale njaa ili ile pesa uichange ukaweze kulipa school fees. Sasa shuleni deni likawa limekuwa kubwa. Saa nyingine ile mwalimu anaambia tu mtoto wangu, mwambie mamako alete pesa ama utaenda kukaa nyumbani mpaka siku ambayo atapata pesa. Nikawa namwambia tu mwambie nitaleta pesa, kwa hivyo asikufukuze. Basi hali ikawa ni hiyo. Dadangu akawa amesafiri ameenda Katari. Sasa akawa ni yule mtu akituma pesa anahakikisha hata sumni imeingia wapi. Sasa atapiga simu kila siku mpaka hakikishe ile pesa imeisha vipi. Yaani ile pesa imeisha vipi, kwa sababu atakwambia chukua pesa fulani kalipie mtoto wangu, chukua 500 kamlipie mtoto fulani, ambapo alikuwa akiniambia nichukue 1000 na hajaniambia kwamba hataweza kulipia mtoto wangu, lakini amejitoa kwa njia hiyo. Sasa maisha yakawa ni magumu, kwa sababu siwezi kulipia mtoto wangu, kwa sababu pesa ninapata kweli, lakini majukumu pale nyumbani yalikuwa ni mengi sana. Yalikuwa ni mengi, inabidi sasa ninunue chakula badala ya kuweka pesa ya school fees. Maisha yakawa ni hivyo, siwezi nikasema watoto walale njaa ili nikalipe school fees. Nikawa tu ninaongea na ile mwalimu, basi mtoto wangu aendelee kusoma, nikipata pesa nitalipa.
Maisha yakawa hivyo ni magumu sasa. Dadangu hapo ndipo nilipoanza kumuona kweli, nilianza kujua rangi yake halisi. Nikasema si vibaya, Mungu atanisaidia na mimi nitafika mahali ambapo yeye amefika na anapata hizo pesa, hata mimi nitaweza kufika mahali hapo. Basi niliomba Mungu anisaidie ila nifungulie milango na mimi niweze kupata kazi hata kama ni nje. Lakini maisha hayakuwa rahisi kabisa, maisha yalikuwa magumu sana. Nikawa ninafanya hivyo vibarua. Sasa hapo akili ndio ishaanza kuniingia, siwezi ruhusu tena mtu anichezee, anipatie ujauzito tena. Hapo nilikuwa nishaanza kufunguka akili. Sasa nimekuwa nina akili, ninajua ninapaswa kufanya kitu gani. Basi niliendelea kuomba Mungu. Tukiwa kanisani tulikuwa tumepata kanisa lengine kwa sababu tulikuwa tumetoka ile kanisa la mara ya kwanza. Huyu mtoto wangu sasa kipindi hicho alipokuwa ni mchanga, kuna kamba ambayo nilikuwa nikipenda kuanikia nguo zake asubuhi asubuhi, kila nikiamka nikifua ninaanika nguo zake hapo. Ile kamba niliamka siku moja nikapata ile kamba imekatwa, lakini imebaki nusu peke yake, mtu amechukua kipisi chengine, na si kwamba ni kamba ilikuwa ni mpya, ni kamba ambayo ilikuwa imezeeka, ni kamba ilikuwa imezeeka, lakini ni zile kamba ambazo za manila ambao unaweza kushonea ushanga. Sana sana watu wanatumia kushonea hizi shanga. Basi akawa amechukua ile kamba. Mamangu siku hiyo asubuhi akaamka, hakuangalia yeye, akaenda zake kibaruani. Mimi hiyo siku nilikuwa nyumbani, sikuwa nimeenda kibarua, nikawa niko nyumbani, nikafanya usafi pale nyumbani. Wakati ninaenda kuanika nguo za mtoto wangu ndipo nilipokuta kamba haipo. Nikajiuliza, hii kamba nani aliyekata? Na ni kamba ambayo ni mzee, mtu hata hawezi kufanyia kazi yoyote, ukivuta sana inaweza ikakatika. Kumbe kuna mama fulani hapo. Huyo mama alikuwa ni kama anataka kumchukua mtoto wangu nguvu, kwa sababu ile kamba nilikuwa natumia kuanika nguo zake. Lakini pia ninamshukuru Mungu, maana alikuwa upande wangu, hakuweza kufanikiwa, aliweza kukata ile kamba. Lakini nilimjua kwa sababu alikuja akaniambia anaomba kile kipisi pale kilichobakia, kwa sababu sijui alikata akiwa na mawenge, akiwa na wasiwasi kama ataonekana. Sasa akawa ameikata nusu, amebakisha. Asubuhi akaja akanambia, alivyojua mama hayuko, ni mtu ambaye ni wa familia, akaja akanambia, nilikuwa ninaomba hiki kipisi ili niweze kushonea ushanga. Mimi nilimtazama, lakini roho ikanambia nimwambie achukue. Nikamwambia chukua tu, sikusema mambo mengi. Sasa alivyokuja mama jioni nikamwelezea, mama akanambia ni kwa sababu sikuwa hapa, lakini ningekuwa hapa singeweza kuchukua, maana hakuchukua kwa nia nzuri hiyo kamba, na ni yeye aliyekata, ndio maana amekuja kumalizia, kwa sababu pengine amekosea mahali, amekuja kumalizia hiyo kamba yote ili akakamilishe malengo yake. Lakini kwa Mungu tunayemwabudu na Yesu Kristo hawezi akafanikiwa katika malengo yake hayo. Mwache achukue hiyo kamba. Basi tukaendelea kuishi. Siku moja nikiwa nimekaa hapo nje na jirani yangu tunatia story hapo, mtoto wa kipindi hicho mtoto wangu alikuwa anatembea. Yule mama alikuwa akimtania sana mtoto wangu akimuita bwanake. Mtu fulani akaanza kumuita Elijah, Elijah. Mtoto wangu akawa anatembea tu haangalii nyuma. Sasa huyu jirani yangu akaanza kumuita kwa sauti ya, akaanza kumwambia, wewe si unaitwa? Mtoto wangu aligeuka, alimgeukia huyo jirani akamkata jicho, na kipindi hicho alikuwa na mwaka mmoja. Akamkata jicho huyo jirani yangu mpaka akaona aibu. Mtoto alisimama akampiga jicho kali sana yule jirani. Yaani japokuwa alikuwa hawezi kuongea, lakini ni kama alikuwa anamaanisha unataka kuona mimi sisikii. Unasema mimi sisikii ikuwa naitwa, mpaka wewe ndo unaniambia naitwa. Basi alivyomtazama akatosheka, aliendelea na safari yake, maana alikuwa anacheza. Akaendelea na safari yake ya kusonga mbele. Yule jirani alishangaa, na hata huyu mwenye alikuwa anamuita alistaajabu sana kuona mtoto wangu amegeuka, amemtazama ile jirani kiasi hicho. Ilibidi ashikwe na haya aondoke aende zake. Huyu jirani akasema hapa si bure. Akanambia hapa si bure, huyu mtoto kuna kitu amenotice kuwa ni kwa sababu gani anaitwa, ndio maana hakuitika, na hata nilipomwambia amenipiga jicho la hatari sana. Nikamwambia mimi sijui, Mungu mwenyewe ndo anayejua, maana Mungu anaongea na watoto. Sasa huenda akawa yeye mwenyewe ndo ameongea naye na ni kitu gani amemwambia, yeye mwenyewe ndo anajua. Basi maisha alisonga hivyo, lakini yule mwanamke hakufanikiwa. Ila kuna siku moja mtoto wangu alikuja akashikwa na ugonjwa wa ajabu sana. Mtoto alikuwa anapumua, mbavu zinaenda ndani zikirudi juu. Mtoto anapumua, umemlaza ndani lakini nje unasikia kabisa. Mama akanambia tutafanya nini? Huu ni mtihani mwingine sasa. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Huyu mtoto hali yake ni hii. Na hatuna pesa ndani ya nyumba. Basi nikamwambia mama, tutafanya nini? Hatuna la kufanya hapa, ni kumweka tu Mungu mbele aweze kutusaidia. Basi tuliendelea kuomba Mungu mpaka ilivyofika asubuhi. Mpendwa, hakuna pesa ya kuwa unaweza kupelekea mtoto hospitali. Vibarua ninafanya, lakini pesa haikai kabisa, inaisha. Ilibidi sasa niende naye kanisani, kwa kanisa ambayo tulikuwa tunaabudu kipindi hicho. Tulikuwa tunaabudu kanisa lingine lilikuwa linaitwa Eden. Tulikuwa tunaabudu hapo, na ni kanisa la kiroho. Tulikuwa tunaabudu pale. Nikaenda na asubuhi nikakutana na mchungaji mwingine mdogo hapo, nikamwambia kuwa, nikamwelezea shida mtoto wangu. Nashukuru alipomwekea mkono mtoto wangu aliweza kupona. Na hilo jaribu halikuanza kwa huyo mtoto wangu huyu mdogo, hata mkubwa. Turudi nyuma kidogo, mtoto wangu mkubwa akiwa mchanga alikuja akapatikana na tatizo fulani. Kuna siku moja huyu mama huyu ambaye alikuja akamjaribu mtoto wangu wa pili, ni bibi ya mjombangu, alikuja alianza kunijaribu kwa mtoto wangu mkubwa. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo na amezaa mtoto wa kiume. Akaanza kujaribu mtoto wangu huyu mkubwa. Mtoto wangu sasa ile akilia chini ya ulimi kukawa kunaonekana kama kuna kikamba kimezuia huu ulimi. Sasa bila kukatwa hicho kikamba, kwa sababu kuna watoto wengine wanazaliwa na hivyo vikamba, sasa ni lazima wakatwe akiwa bado ni mchanga kile kikamba, kwa sababu akikuwa mkubwa, sisi kikwetu kule Wakosti kule Kenya tunaita luhasi, hicho kikamba ambacho kimeshika chini ya ulimi, ambacho kinapaswa kikatwe kama bado mtoto ni mchanga, ili akiwa mkubwa aweze kuongea. Bila hivyo akiwa mkubwa ulimi unakuwa mzito, mtoto anashindwa kuongea. Lakini yule mama akaja akamwambia mama, na yeye ndo alimuona mtoto wangu, akaja akamwambia mama, akaja akamwambia wifi, huyu mtoto ana tatizo fulani na inabidi akatwe akiwa ni mdogo, kwa sababu akiwa mkubwa anaweza akapata matatizo ya kukosa kuongea. Mama akasema ni sawa, nikipata pesa nitampeleka. Hapana, hata si lazima uende wewe, wewe unaweza kufanya shughuli zako, lakini ukipata pesa tu ninaweza nikaondoka na mamake na huyo mtoto nikampeleka. Kuna dadangu ambaye anafanya hii kazi, anakata hizi vitu, akamkata tu vizuri. Lakini mama alikuwa amejua nia ya huyo mwanamke ni nini. Mama hakusema kitu, hakumpinga, akamwambia ni sawa. Lakini tukawa tunaendelea kuomba tu. Tuliendelea kuomba hiki kikamba, pesa tulikuwa tunapata pesa sana, lakini zile pesa zilikuwa hazikai kwa mikono yetu, sijui ni nini, kwa sababu ulikuwa ukipata ile pesa, ukija ukianza mahitaji vile pesa inaisha tu hivyo na inaisha kabisa. Basi ikaendelea hivyo, tuliendelea hivyo kwa muda mrefu, tunashindwa sasa, mtoto ndo anazidi kukua na hatujampeleka kukatwa. Cha ajabu ni kwamba kile kikamba kilikuja kikapotea chenyewe kimeujiza, na mtoto aliweza kuongea akiwa mtoto mdogo sana, akiwa na umri mdogo sana aliweza kuongea mpaka mama mwenyewe akashangaa, akasema hili lilikuwa ni jaribu, na ni kama huyo aliyekuwa anatujaribu alikuwa amepanga huyu mtoto akakatwe na ndio ingekuwa ni mwisho wake. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu ameweza kuonekana tena katika maisha yetu. Nashukuru Mungu maana alikuwa anatupigania na alikuwa upande wetu sana, alikuwa pamoja nasi sana. Basi maisha yakaendelea, lakini majaribu hayakuisha hapo. Hata kitovu wakati kilikuwa kimekatika, yule mtoto kuliweza kutokezea tena nyama pale pale kwenye kitovu, nyama nyekundu, akawa mtoto akilia ile nyama inatoka hivi na yani inatoka kabisa, inakuwa kipisi kikubwa. Mama akasema sasa hapa tutafanya nini? Pesa hakuna, na hili ni tatizo la kuwa tumpeleke hospitali huyu mtoto. Basi nikamwambia mama, tumwachie Mungu kila kitu, kwa sababu tukisema tunafikiria sana haya mambo Tutajipatia magonjwa mengine ambayo pia hatutajua tuyatatue vipi. Basi tuliendelea kuomba Mungu. Tunashukuru imani zetu kipindi hicho. Sasa imani zilikuwa zimeanza kukua, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anafikiria kwenda kwa mganga ama wapi. Tulikuwa tunamweka Mungu mbele, tunaomba. Hakika unaposali Mungu anakusaidia na anakusikia na anakusaidia. Basi nashukuru Mungu, maana kadri tunavyoomba na tukimpaka mafuta ya nazi pale mahali, kile kinyama kikakauka na kikapotea, kikakatika, kikaisha kabisa. Akawa mtoto amepona. Jaribu halikuishia hapo. Baada ya mtoto wangu kumaliza miaka 2, siku ambayo alikuwa anatimiza miaka 2, bado alikuwa ananyonya. Nikasema sasa leo kwa sababu anatimiza miaka 2 leo, wacha nimwachishe kunyonya kwa sababu amekuwa mkubwa. Huyu mtoto wangu mkubwa, bado tuko kwa mtoto mkubwa. Nikasema wacha nimwachishe kunyonya. Sasa mtoto nikamwachisha kunyonya. Nilivyomwachisha kunyonya, basi nilikuwa nimekaribisha pepo aingilie hapo ndani. Mtoto akaanza kulia sasa. Ilikuwa ikifika majira fulani mtoto analia, utamnyamazisha mpaka wewe mwenyewe nawe utalia na utanyamaza. Mtoto atalia, akinyamaza yuko usingizini. Basi ikawa hali ni hiyo takriban mwezi mzima, mpaka majirani wakawa wanashangaa, mtoto ana shida gani Riziki? Mtoto unamfanya nini usiku? Mbona mtoto huwa analia sana? Nikasema mimi mtoto simfanyi kitu, analia tu mwenyewe. Akasema hapana, huyu mtoto kuna shida inamsumbua. Nikamwambia huyu mtoto huwa amelala, lakini ikifika masaa fulani huyu mtoto alikuwa anaamka tu kutoka usingizini na kulia na kilio sana, analia analia kweli kweli, na akishanyamaza huwa amelala. Sasa ninambembeleza kuanzia ndani mpaka inabidi nitoke nje na ni usiku. Basi hali iliendelea hivyo, lakini ilibidi nimpeleke pia kanisani. Wakati huo bado tuko ile kanisa ya kwanza, nikampeleka kanisani akaweza kuombewa na ile hali ikakata kabisa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu sasa mtoto wangu yuko na umri wa miaka 13 na hajawahi kuumwa na ugonjwa wowote, ile tu anaumwa kichwa, mafua hivyo ama tumbo, hayo ndio magonjwa ambayo yanampata. Basi namshukuru Mungu sana kwa kuwa msaada mkubwa katika maisha yangu. Sasa ndio maisha yakasonga. Hata kwa huyu mtoto wa pili pia majaribu ni kama nilivyoeleza, majaribu akawa ni yale yale, majaribu majaribu, lakini Mungu akanishindania. Nilivyompeleka kwa mchungaji huyu mtoto wangu wa pili alipokuwa yani anapumua vibaya kana kwamba mtoto anapumu, lakini mtoto akawa sawa pia. Maisha yakasonga. Kwa maisha yakasonga sana na maisha bado yakawa ni magumu. Kwa hivyo wapenzi ndoa, tutaachia hapo, tutaendelea tena kwa episodi nyingine, maana sijamaliza bado, safari ninayo ni ndefu, na Mungu atawabariki sana sana sana. Tukutane wakati mwingine.